Ya kwamba iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Utakatifu unakamilishwa na mwenendo wako, uongo usiwepo. Yaani haya mambo ambayo ninakupa hapa yanaweza yakakupeleka, sio yakakufanya kuwa mtakatifu, yako mengi na mengine zaidi, yakakusogeza angalau kwenye harufu ya utakatifu. Wewe unafikiri utakatifu ni kazi ndogo tu, unalala, unaota, unaamka, unakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mamtu yanakaa yanawaza dhambi tu, alafu hao hao wanarukaruka kwenye ibada. Mungu nione, Mungu nione. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike uelewe ya kwamba ya kupasa kuwa na ibada yenye maana mbele za Bwana. Achana na uovu, achana na mabaya, ili Mungu aweze kuwa karibu na wewe. Wakati wa mwisho ndio huu. Usifikiri ni kesho, ni kesho kutwa. Huwezi jua ni lini ambapo Mungu atakuja kuchukua watu wake. Kwa hiyo kuanzia sasa, weka miguu yako tayari, weka moyo wako tayari kwa saa yoyote. Lazima uwe attention, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe attention. Na baada ya Ayubu kuepukana na uovu, nini kilitokea? Kisha wakazaliwa wana, anasema kisha wakazaliwa kwake wana saba na binti watatu. Anasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wake wengi sana. Maanake hawa hawakuwa na idadi, wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Alikuwa ni mkuu sana zaidi ya watu wote wa upande wa mashariki katika nchi hiyo ya Usi. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa mengine yaliyokuwa karibu. Haleluya. Ni kwa sababu sio kwamba ni mtu ambaye pengine alikuwa anafanya kazi ya kuomba Mungu nibariki mali. No, kama sisi tunavyoomba leo, tunakimbilia, tunataka nione Mungu, nataka nikuone Mungu, nataka nione hiki Mungu, nataka nione hili Mungu, nataka nione gari Mungu, nataka nione baiskeli Mungu. Sio hivyo. Huyu alibarikiwa na kuvushwa kwa sababu Biblia ukisoma mstari wa kwanza inatuambia wazi ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alafu baada ya hapo ndipo automatically kuna vitu vinakuja kwenye maisha yako. Mungu anasema hapana, acha nimfanye mtu huyu kuwa mkuu kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Acha nimfanye mtu huyu kuwa mtumishi mwenye nguvu kuliko hata wengine ambao wanenenda ovyo ovyo. Acha nimuinue mtu huyu katika mataifa yote. Acha nimfanye kuwa nabii wa mataifa. Acha nimfanye kuwa mchungaji wa kimataifa. Acha nimfanye kuwa mwalimu wa kimataifa, mtume wa kimataifa, mwinjilisti mkubwa wa kimataifa. Kwa hivyo Mungu anakuinua kwa kadri ya wewe unavyoenenda, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima ulielewe. Hilo lazima upate kulielewa. Tusome tena andiko la Isaya ile sura ya kwanza na mstari wa 15. Mstari wa 15. Biblia inasema kwamba nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaofanya ibada ya maombi. Anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Maana yake ni unajisi na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma pia kwa habari ya huo mstari wa 6 anatueleza wazi, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu siwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Anasema huo mstari wa 7 ya kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Ule mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa na ni jambo ambalo liko vizuri kabisa. Isaya anazungumza hapa. Mungu anazungumza nasi kwa kupitia kinywa cha Isaya kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu siwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa ndani ya haya mabaya, dhambi, ukifanya ibada haina maana, ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya sanamu. Lakini pia Kwa wakati wako utasoma andiko la Warumi ile sura ya 6 na mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Lakini pia kitabu kile cha Mithali ile sura ya 22 na mstari wa 8. Ukisoma pia pale utapata jambo zuri sana. Na kitabu hicho cha Mithali sura ya 28 na mstari wa 13. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maana yake epukana na uovu ili Mungu akurehemu na aweze kukufanikisha kwa hayo unayoyahitaji. Pia kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9 utasoma kwa habari ya sehemu hiyo. Na acha pia nikupe kwa habari ya hatua ya 4 ili niende nikamalizie. Nitakwenda kukupa tu hatua tano mpendwa, ziko nyingi lakini nitakupa tano tu ili ziweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naam, hatua ya 4 inasema kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni moja pia ya hatua ambayo inakutengenezea wewe ukiwa nayo ndani yako. Ukiwa ni mtu wa namna hii, ujapoomba au kufanya ibada au kufanya sala, maana yake ibada yako itakuwa ina maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni ibada yenye maana mbele zake. Haleluya. Maana ukiyafanya mapenzi ya Mungu kuna namna ambavyo mtu anapokea majibu na mahitaji yake na kupiga hatua zaidi katika kila analolihitaji mbele za Bwana. Kwa hivyo sio kila jambo mpaka ufunge na uombe ulalamike sana, isipokuwa tu kuna namna ambavyo ukiyatenda mapenzi ya Baba wa mbinguni na baada ya hapo unapata majibu yako. Haleluya. Kuna vitu viko elekezi. Unajua kuna wakati tembea tu kwa utaratibu wa Mungu atakwambia, hapa Bwana fanya mapenzi yangu, hapa nenda uwe msikivu, hapa tii, hapa uwe mnyenyekevu nitakukweza, hapa uwe namna hii. Tusikurupuke tu. Mtu analala amegeukia huku, akigeukia huku anarudi, nimeambiwa nigeukie huku na nani? Haleluya. Ule mgeuko wa kitanda ndio umekuwa mafunuo. Haleluya. Mafunuo ya ajabu hayo. Haleluya. Mafunuo ya ajabu hayo. Tukisoma kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 21, Biblia inasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyia mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hilo liko wazi kabisa, liko wazi kabisa mpendwa. Maana yake ni kwamba ili uombapo ibada yako na sala zako ziwe njema kwa Bwana, lazima ukae katika mambo ambayo Mungu anayataka. Maana hayo ndiyo yanaifanya ibada yako, sala yako ionekane ni ya maana mbele za Bwana. Haleluya. Ionekane ni ya maana mbele za Bwana. Itakuwa haina umaana mbele za Bwana kwa sababu hauyafanyi mapenzi yake. Hautembei katika system yake. Hautembei katika mfumo wake. Ukisoma pia kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 hadi wa 36, Biblia inasema basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. Una thawabu kuu. Mstari ule wa 36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Haleluya. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 17, Biblia inasema kwamba waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari ule wa 17, Biblia inasema wazi ya kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tamaa za mwili, sijui nini nini, vyote vinatokana na dunia, vitu ambavyo havina utukufu na havimpendezi Mungu. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele, adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima ulielewe ndugu mpendwa, hilo lazima tulielewe. Lakini ukisoma pia kile kitabu cha Yohana ile sura ya 9 mstari wa 31, Biblia inazungumza wazi pale ikisema ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, hawasikii. Bali mtu akiwa ni mcha Mungu, na haitoshi tu kuwa yeye mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, humsikia huyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yawezekana wewe unaniangalia wakati huu na kunitazama na kufuatilia ujumbe huu, wewe ambaye unanisikia wakati huu unamcha Bwana lakini hauyafanyi mapenzi yake, Yawezekana Mungu asikusikie. Anasema twajua ya kuwa, Yohana 9:31, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu haitoshi, na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Maana yake ni kwamba ibada njema, kwanza achana na uovu. Jambo la pili, mche Mungu, mche Bwana. Jambo la tatu, yafanye mapenzi yake. Hiyo ni ibada yenye maana. Ukifanya hivyo, ujapofanya sala ama ibada, inakuwa ni ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje na hapo hakuna ibada yenye maana. Haleluya. Naongea na mtu. Haleluya. Ninaongea na mtu au tayari umeshachomoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Twende nikamalizie hatua ile ya tano. Nikamalizia hatua ya tano. Ni kitu gani ambacho kinatengeneza ibada yenye maana mbele za Bwana? Ibada yenye maana mbele za Bwana. Nimalizie jambo la tano na kisha nikuache kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ni kuwa na neno la Bwana. Kuwa na neno la Bwana pamoja na Roho wake Mtakatifu. Unajua kuna wakati hakuna ufunuo pasipo neno la Bwana na hakuna ufunuo pasipo yule afunuaye aliye Roho Mtakatifu. Biblia inasema naye atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Maana sisi anasema ya kwamba aliwaficha wenye hekima na akili, akatufunulia sisi watoto wadogo kwa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu pia ni moja ya kiungo, ni moja ya kisababisho cha kukufanya wewe uombapo, usalipo, ibada yako iwe na maana. Kwa sababu gani? Atakuongoza. Kwa sababu gani? Atanena ndani yako kusikowezekana kutamkwa. Atakufundisha namna ya kuomba ili uombe sawasawa na Mungu afurahi, akutakabali. Atakuelekeza namna ya kuomba, atakuelekeza namna unavyotakiwa kuwa, atakwambia fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno litakupa ufahamu, neno litakupa maarifa, neno litakupa nguvu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nini? Lina nguvu. Haleluya! Lina nguvu, lina uwezo wa kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo. Ukisoma ile Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12 utakutana na andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la tano ni kuwa na neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu ama Roho wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hicho kitabu cha Yohana 15 na mstari ule wa 7, Biblia inasema nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Maana yake ni kwamba maneno ya Bwana ni sababu ya wewe kuweza kujibiwa au ni sababu ya wewe kuweza kufanya ibada yako ikawa njema sana. Anasema pia Yohana 8:51, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Maanake ni kwamba uzima utamwijilia kwa sababu neno litamsababishia yeye kuwa na ibada njema ya kuweza kuupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya milele. Lakini pia tukisoma kwa habari ya Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16, Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Aha, mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, na tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja pia ya kutengeneza ama kufanya ibada yenye maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja kuifanya ibada yako iwe ni ibada yenye maana. Hilo lazima ulitambue, mtu wa Mungu. Lakini pia kitabu cha Wakorinto ile sura ya kwanza na mstari wa pili. Naam, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Naam, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema kwamba lakini kama ilivyoandikwa, mambo hayo mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari ule wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo mpendwa unapaswa kuweza kulielewa. Unapaswa kuweza kulielewa. Na Roho akikaa ndani yako atakufanya wewe pindi ufanyapo ibada, ibada yako iwe njema mbele za Bwana. Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 13 hadi mstari wa 17. Nitasoma tu haraka haraka katika kitabu hicho. Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 13 hadi wa 17. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaona sasa, Roho wa Mungu kazi yake atakuconnect wewe ufanyapo ibada. Kwanza utambulisho wako utakuwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukiomba kwa Roho Mtakatifu, ukiomba kwa ufahamu wa neno la Bwana, maana yake ni kwamba Mungu atapendezwa na hivyo vitu viwili ndani yako, neno na Roho Mtakatifu. Maana yake uombapo atakufurahia sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakupelekea wewe kuitengeneza ibada yako kuwa na maana na Mungu akaifurahia akakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini naelewana na wewe vizuri. Mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sisi tu watoto wa Mungu. Hata tuombapo basi tutaomba kama watoto wa Mungu, sio kama wazinifu, sio kama waongo, sio kama wanafiki, sio kama watu waliokataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada yenye maana, kwanza, jambo la kwanza utafanywa kuwa mwana wa Mungu kwanza, na wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio walio wana wa Bwana. Naam, tukitazama mstari wa 17, Biblia inasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Ule mstari wa 16 tumeona pia unazungumza wazi kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia kitabu andiko la mwisho, kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba hata utakapohitaji kuyumba na kuifanya ibada yako ya maombi, pengine ibada yako ya sifa pengine iwe mbaya, Roho anakusaidia ili ibada yako iwe njema na yenye maana mbele za Bwana. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba tumesoma katika andiko hilo tumeona, lakini pia Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 26 tumeona ya kwamba kadhalika Roho naye hutuombea kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako pamoja na neno la Bwana, maana yake hivi vitu vinachangia na kuleta mchango mkubwa sana wa wewe kuwa na ibada njema pindi ufanyapo sala ama ibada katika maisha yako ya kiroho. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Niishie hapo na niseme tu kwamba endelea kufuatilia mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kuachiliwa ama kukuijilia katika chaneli hii, na wewe ambaye ni mgeni na umeingia hapo, basi nikukaribishe sana na mjulishe na mwingine ili tuendelee kujifunza zaidi. Lengo langu ni kukuona wewe unamfahamu Yesu ili kwa wote tuweze kumtumainia yeye na kumtegemea zaidi. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika vipindi vingine na jina lake liinuliwe. Bye bye. Amen.
Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Na sisi tunaanza kwa kusema hakuna neno lolote tunaliweza pasipo yeye. There is nothing that we can without him.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote.